Naam, umeweza kusikia. Kama ukuweza kupata zawadi siku ya leo, usiwe na wasiwasi, bado kuna mwaka ujao. Na kama pia unaweza kujinunulia zawadi, pia itakuwa ni bora zaidi. Na pia unaweza kusherekea wengine kule nje, wale watu ambao wako karibu na maisha yako pia unaweza kuwasherekea. Na kama runinga ya Tandao tunakusherekea sana wewe mtazamaji wetu. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa inayofungamana na siasa, ambapo wananchi wametoa hisia mseto kuhusu hatua ya vigogo wa muungano wa Azimio kuonyesha nia ya kuwania urais mwaka wa 2027. Kigogo wa muungano huo Raila Odinga anadai mkutano wa kamati maalum wa Azimio utaandaliwa ili kujadili ni nani anapaswa kupewa tiketi ya moja kwa moja ya kupeperusha bendera ya Azimio. Kadhalika, wananchi hao wanalalamikia kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha nchini. Tazama.
Hii maneno ya Raila, Martha Karua, Kalonzo na Eugene, nataka niambie watu wa Azimio wote, na leo nataka Baba nielewe na Kalonzo nielewe. Mimi kulingana na mimi, hata kura tukipika leo ni Raila atachukua bendera ya kusimamia kuwa president wa Kenya. Kalonzo bwana, wewe bado kidogo, maana huyu mtoto Ruto huyu wewe atakupitia yako tu. So achana hiyo maneno, enda polepole, enda polepole, acha tusupport mzee achukue hii kitu kwanza, niangushe huyu Ruto chini, alafu baadaye miaka 10 wewe unachukua. Kwa hivyo Raila anatosha kuwa president, mambo mengine hakuna. Asanteni.
Mimi naitwa Hassan Mkombe, mzaliwa wa Bungoma. Nafanya hii kazi ya viatu zaidi ya miaka 35. Na katika siasa ya Kenya kuhusu kiti cha urais kati ya Raila Odinga, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Joho, yani Hassan. Je, kama Raila ata step down aunge mtu mmoja mkono ama Raila ataenda paka kwa debe 2027? Mi maoni yangu nataka Raila apewe paka kwa debe. Na kama Raila ataamua kuachia Kalonzo, kulingana na maoni yangu mimi ninaamini Kalonzo atakuwa ni chaguo la kwanza kwa Raila kumchagua yeye, na Wakenya watampigia kura. Kwa nini apigiwe kura? Kwa sababu zile ahadi ambazo Kenya Kwanza waliahidi Wakenya wamefeli, na Wakenya wameshakata tamaa tayari. Yule mtu ambaye atasimama kwa hakika 2027, kama hii ndio hali inaendelea kuwa hivi, afadhali mimi ambayo nashukuru Mwenyezi Mungu napata kidogo kwa hii tena mkate nyumbani. Kuna yule ambaye hapati yale ambaye anawaza kwa ile ahadi ambayo Kenya Kwanza walitoa kuhusu hali ya maisha ya mtu wa chini. Na mimi najua Rais Ruto alikuwa na sera nzuri, lakini wale ambao wamemzunguka amepoteza mwelekeo kidogo. Alikuwa na mambo mazuri sana kusaidia hii Kenya. Alikuwa na mambo mazuri sana kwa sababu anajua hali ya Mkenya kulingana na vile mimi vile nilikuwa namjua yeye. Ndio mimi sikumpigia kura na sijawahi sikumpigia kura, lakini sera ambazo alikuwa nazo ni nzuri, lakini wale ambao wamemzunguka, kulingana na mimi, ushauri ambao wamshauri ni ushauri mbaya, na hali vile imefika saizi hawezi rekebisha. Lakini yule ambaye atasimama 2027, kama hali itaendelea kuwa hivi vile iko hivi, kwa mtu mwenye hawezi kujituma, mbali na mtu kama mimi, iko kivumbi hapo. Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kwa UDA kupoteza kura, na itapoteza na kura nyingi nyingi. Tunaanza na ngome ya Central, si yetu ya Western. Kwanza ni huko. Mfano ambaye inatokea ndio hii, kila kiongozi panaenda anazomewa, kila kiongozi panaenda anazomewa, na zile ngoma zikuwa zinazomea viongozi, kumaanisha kwamba watu wamekata tamaa.